Hali gani? Ni matumaini yangu uko vyema na karibu. Huu ni wasaa mzuri wa kimichezo kufahamu yale ambayo tuko nayo kupitia Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze mapema hii leo ametembelea studio za Azam TV hapa Tabata, Dar es Salaam kujionea shughuli mbalimbali za uzalishaji vipindi unaoendelea. Pamoja na mambo mengine, ameweka wazi mipango yake ya sasa ndani ya kikosi cha Yanga, ikiwa ni kuhakikisha anafanya vyema kuelekea kukamilisha kiu ya wanayanga ya kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara mwishoni mwa msimu. Ni katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Timzo Kalugira, Cedric Kaze ameyasema hayo pamoja na mengineyo.
Kambili kocha amefika. Mambo yanaenda lakini. Naam, ni kocha wa mabingwa wa kihistoria Young Africans leo Kaze Cedric ambaye ametutembelea katika studio zetu. Karibu sana Kaze.
Asante sana kwa kunipokea.
Naamini utakuwa umefurahia kwa mengi sana.
Nimeona mambo mengi, nimeona mambo mengi mazuri ya maendeleo kwa Azam na kwa nchi ujumla ya Tanzania. Asante sana.
Tuambie, ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa hivi sasa imesimama. Nini unachokifanya kama kocha na wewe ndo umelala sasa hivi?
Hapana, naweza sema kama hivi njo naenda kupata muda wa kutumika bila kuwa na mechi after siku tatu siku nne, kurekebisha vitu moya, kujenga wachezaji kwa vitu vyenye tumeona mapungufu yenye iko na vile vile kwa vitu vizuri vyenye tumeona na hivyo tuvisisitize biendelee consistently. Na ni muda mzuri wa kuchambua kwenye tunatoka, kwenye tunafika na kwenye tunataka kuelekea.
Wengi wana Yanga wanaona kwamba msimu huu ni wa kwao, kwa maana mpaka hivi sasa kutokana na pointi ulizonazo. Embu wewe ndo kocha, ndo una kikosi na timu unaiona vipi kuelekea kwenye kutoa ubingwa msimu huu?
Naweza sema kama ni kweli timu kama Yanga ina imani na inatumika kila mwaka kwa kutafuta ubingwa. Huyu mwaka tumeanza ligi vizuri. Tuko tunaenda kwenye njia nzuri. Sisi kitu chenye tunataka kufanya kila tunapanga kitu kinaitwa kwa short term. Tunaangalia mechi tuiko mbele hivi, tuna mechi na Namungo tarehe 22. Tuna mechi nyingine ya Azam 25. Hizo ni mechi zenye njo tunaenda kutumika kuangalia gisi tunaweza tukakamata pointi tatu, tuka improve performance ya kwetu. Afu gisi ligi naenda nasogea mbele, njo gisi na we matarajio yako anaenda na anaongezeka mpaka siku utasema mimi niko hapa naweza nikategemea hiki wala naweza nikategemea hiki.
Kocha Kaze, umekikuta kikosi cha Yanga ikiwa tayari kimeshasajiliwa na kuanza takriban mechi 6. Tunaelekea kwenye dirisha dogo. Tutegemea utaendelea na kikosi kile kile au kuna mapungufu ambayo unaona kwamba ungetamani kupata wachezaji wengine?
Mimi kwa leo napatia kipaumbele wachezaji wena nao juu tutatumika nao hizi mechi 7, tutatumika nao mechi za marudiano. Kama kuna kitu cha kuongezea, kama kuna opportunity yenye tunaona kama ni nzuri kwetu, ni nzuri kwa timu, inaweza kafanyika, lakini kwa huyu muda tusiendi tukapoteza akili zetu kuwaza mchezaji fulani mchezaji fulani. Acha tu improve wale wenye tuko nao juu kwenye hizi mechi 7 ni mechi ziko muhimu sana, na tunataka kila mchezaji ajisikie kama ana muhimu kwenye kikosi chetu, afu kesho yake atusaidie kabisa kwa hizo mechi zenye ziko mbele. Siku tukifika kipindi cha kwanza kikiisha, tutakaa sisi wote tuangalie chenye tumefanya vizuri, kwenye hatukufanya vizuri, marekebisho gani tunapaswa kufanya. Lakini kwa muda huyu kikosi chenye tunacho kwa mechi zingine 7, mechi za marudiano, sasa tunaenda kabisa kutia nguvu zetu zote kwa hicho kikosi.
Hapo kwa Cedric Kaze, lakini yeye akiwa anagusia sasa majukumu ya kimataifa kwa timu ya soka ya taifa ya Tanzania maarufu Taifa Stars. Ni dhahiri anaona kwamba ni mechi ngumu kwa Tanzania na wenyeji pia Tunisia, lakini kubwa ametoa rai ya kutoruhusu mbinu za wapinzani wao nje ya uwanja kuathiri majukumu ya ndani ya uwanja kwa Tanzania. Kwa muda mfupi tu aliokaa hapa nchini na kufuatilia mwenendo wa kikosi cha Taifa Stars na rekodi yake, amesifu ubora wa kikosi pamoja na aina ya wachezaji ambao wapo kambini kwa sasa.
Naona kama ni mchezo mwenye utakuwa mzuri, utakuwa mgumu tena. Sisi wote tunajua timu za ile Warabuni gisi zinacheza mchezo wa kasi, mchezo wa spidi, mchezo moja moja unakutana ni watu hata naweza sema kama wana influence sana vitu ya ma decision ya ma referee, wana complain, wanatumia experience kabisa mu njia zote kwa kusema wapate matokeo. Hapo sasa njo nasema kama timu ya Taifa Stars inapashwa kuangalilia juu ni wachezaji wenye wana experience, wana mazoea ya zile mechi zenye zina pressure, zile mechi za kutafuta pointi 3, na tena ni pointi zenye zitakuwa muhimu kwa mbio ya kuelekea kwenye AFCON. Na ni timu yenye kwa hii miaka miwili mitatu imerudia vizuri. Ilikuwa ilipata kipindi kigumu miaka ya nyuma, lakini hivi inaonekana inarudia vizuri. Sasa kila mchezaji anapaswa kabisa kwenye hiyo mechi kuwa kwenye uhai wake. Kwenye uhai wake, sio kwenye uhai wake wa mpira tu, hata kwenye uhai wake wa mentality, wa kisaikolojia juu kuna saa siku moja moja unaona kama wachezaji wetu wana fail katika wakati panakuja pressure, wakati kitu kinawakoroga, unaona kabisa mchezaji anafeli, anafanya kama kosa yenye takiwi, panatokea red card, afu red card inakuja kugeuza vitu matokeo. Sasa hivyo ni vitu vyote wenyewe wanapaswa kutumia, na juu timu za Arabuni zinatumika sana kwa hivyo vitu.
Cedric Kaze huyo kocha mkuu wa Yanga Sports Club. Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amesema ni wakati wa Watanzania kwa pamoja kuiunga mkono timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, kwa kuwa chochote ambacho itavuna sio tu kwa ajili ya timu pekee bali ni taifa kwa ujumla. Kasesela anasema furaha walionayo Watanzania wakati Taifa Stars inafuzu AFCON ni furaha ya kipekee ambayo inastahili kujirudia. Joseph Mpangala ndiye ambaye amefanya naye mahojiano.
Kasesela amesema anaamini mchezo huo Taifa Stars itafanya vizuri, ingawa Tunisia ni timu nzuri na imetuzidi viwango CAF na FIFA, lakini safari hii Taifa Stars itafanya vizuri na kusonga mbele.
Lakini niendelee pia kuwaomba Watanzania, timu yetu ndo inarudi sasa kwenye kilinge na nataraji mechi yetu na Tunisia tutafanya vizuri. Tulipoteza mechi iliyopita, of course wengi waliona yale makosa ya hapa na pale, lakini mechi ya Tunisia ni timu kubwa. Nataraji tutapata ushindi kurudisha hadhi yetu ya mpira huu wa miguu Tanzania.
Lakini nao baadhi ya mashabiki wa Taifa Stars wamesema huu ni wakati kwa mashabiki kufanya maombi ili timu iweze kufanya vizuri, huku wengine wakiona kuwa ni fursa kwa wachezaji wa Stars katika mchuano huo.
Tunawaamini na tumewapa mikoba waende wakafanye kazi hiyo. Tunaamini kabisa wataenda kupata matokeo mazuri na pia watakuwa wametuwakilisha kama taifa, kwa sababu kwa sasa soka limebadilika. Bwana Etienne Ndayiragije anaonyesha namna gani anaitengeneza timu. Kwa hiyo tunawaamini.
Hii ni fursa kwao namba moja, kwa sababu asilimia kama 95 ya wachezaji wa Tunisia wengi wanacheza nje za nchi na vilabu vikubwa. Kwa hiyo pindi watakapocheza vizuri, lazima vilabu ambao vinahusika na wachezaji wa Tunisia watawaangalia wachezaji wa Tanzania mara moja au mara mbili, na kwamba pale watakapofanya vizuri wana uhakika watakupata ajira kwenye vilabu vikubwa.
Tunisia nasema tutaenda kuifunga magoli yasiyopungua 3.
Timu ya Taifa Stars itakutana na Tunisia katika mchezo wa kufuzu michuano ya AFCON Ijumaa ya wiki hii saa 4 usiku. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kuelekea mchezo huo, mkurugenzi wa timu ya Fountain Gate inayoshiriki ligi daraja la kwanza Jafet Makau ametoa tahadhari kwa Taifa Stars kucheza kwa nidhamu ya ulinzi ili kupata angalau sare, huku nguvu kubwa akiitaka elekezwe kwenye mchezo wa marudiano uwanja wa Benjamin Mkapa. Makau amesema tukienda kwa hesabu hizo basi anaiona Taifa Stars itafikisha alama 7 ambazo tamweka kwenye mazingira mazuri ya kurejea tena kunako AFCON.
Timu yetu ya taifa ya Tanzania siku ya Ijumaa inaingia uwanjani kupambana na Tunisia katika kutafuta nafasi ya kucheza AFCON. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana kwa sababu kwanza tunaanza ugenini na Tunisia tunawafahamu. Tunisia ni timu nzuri, ni moja ya timu bora sana za Afrika. Na wanapocheza nyumbani kwao wanakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwanza ni mechi ngumu, lazima watu wafahamu kwamba ni mechi ngumu, sio mechi ya kuichukulia kirahisi rahisi. Lakini kwa sababu tumeamua kuingia kwenye mapambano, lazima tuende tukapambane. Na Tanzania tumejiandaa vizuri. Vijana wamepata trial matches, tulicheza na Burundi hapa katikati, lakini vile vile wamepitia Uturuki kwa kambi ya muda mfupi. Kwa hiyo naamini maandalizi yao yamekuwa vizuri na wako tayari kwa ajili ya kupambana.
Nao wadau na mashabiki pia wa soka kutoka huko Mbeya wanaendelea kuwa na matumaini kwa Taifa Stars, huku kubwa wakikumbushia tu umuhimu wa dua za Watanzania.
Mimi naamini kwamba timu imejiandaa vizuri na mazingira ya Uturuki na Tunisia yanaendana, na mimi nawapongeza sana TFF, shirikisho la soka la mpira, kuipeleka timu kule kwa kambi ya kama siku kadhaa hivi. Ni kwamba wanajiandaa vizuri na timu naamini tunaenda kufanya vizuri. Tunamkosa nahodha wetu Samatta. Ni pengo kubwa kama nahodha, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa timu. Na kama yeye ndio kiongozi wa timu, maana yake kuna kitu tunaikosa kutoka kwake. Lakini naamini kwamba timu yetu ina wachezaji wazoefu waliocheza ligi, wanaocheza ligi ngumu ya Tanzania, pia wamecheza klabu bingwa Afrika, wachezaji wepo wengi ambao wamekutana na wachezaji wakubwa duniani. Kwa maana yake ni kwamba wamepata uzoefu, wamepata uzoefu pia kwenye AFCON, pia wamekutana na kina Senegal, wamekutana na timu kubwa. Kwa maana yake naamini kwamba timu yetu iko vizuri, itaenda kupambana na tunaweza tukapata ushindi.
Matarajio yangu kwa sasa naona kwamba mpira wetu unakuwa kwa kasi, na katika mechi hii tunaweza tukaenda kupata ushindi hata ugenini, kwa sababu ukiangalia timu zetu za ndani zinafanya vizuri, wachezaji wamezidi kuongezeka, kuna wachezaji nje, kuna wachezaji ndani. Kwa sasa ni wakati wetu sisi kupambana na kufikia zile level au ngazi walizopo watu wengine.
Tunaamini kwamba tutafanya vizuri. Tanzania tuko vizuri.
Bila shaka utashuhudia mchezo huo live kwa wale wenye kisimbuzi cha Azam TV kupitia channel ya ZBC2. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe, nitarejea. Karibu, tumerejea tena hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe na huu sasa ni wakati wa kuangazia masumbwi ama mchezo wa ngumi, na nikufahamishe kwamba Rais wa shirikisho la ngumi za kulipwa Afrika Howard Goldberg yeye amewasili hapa nchini na tayari kwa ajili ya kushuhudia pambano la mwishoni mwa juma hili.
Kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Rais wa WBF, Rais wa shirikisho la ngumi za kulipwa Afrika Howard Goldberg akiwasili nchini kwa ajili ya pambano la kimataifa kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo na Jose Carlos Paz kutoka kule nchini Argentina, ambao inatarajiwa kufanyika pale Next Door Arena Masaki jijini Dar es Salaam tarehe 13 mwezi huu, itakuwa siku ya Ijumaa. Howard amekuja Tanzania kama supervisor wa pambano hili akiambatana na Masho ambaye yeye ni mwamuzi wa pambano hilo la siku ya Ijumaa. Hivyo Watanzania, ili uweze kupata nafasi ya kutazama pambano hili live kupitia Azam TV.
Firstly, I'm very, very excited to be here with my referee, Mr. Eddie Marshall. He's done 170 world title fights, very experienced. It's my seventh visit. I love this country. The people are down to earth. They're humble, they're friendly, they're honest. I just need to pay tribute to the promoters, to the Jackson Group, who've done everything they have to do. And if this is the start of things to happen in Tanzania, I'm very excited for boxing. I think one of the problems we've had here, there are a couple of problems, and I always speak honestly, so if I upset anybody, I apologize. I think one of the problems we've had in Tanzania is that we've had too many commissions. You can't have 4 or 5 commissions in one country with boxing. You've got to have one commission that is run professionally, that is run honestly and openly. And there's so much talent here. And unfortunately, that talent hasn't had the opportunity to really get onto the world stage. I'm the only president of a sanctioning body who's African. And although a lot of our business is in Europe and America, I have a passion for African boxing.
Ni rais wa shirikisho la ngumi za kulipwa Afrika ambaye amezungumza mara baada ya kuwasili hapa Tanzania. Lakini pia nikufahamishe kwamba Tanzania yenyewe itasalia kuwa ni nchi yenye amani ambayo leo tumemshuhudia bondia Twaha Kiduku yakimtakia kila laheri bondia Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye pambano lake.
Tutakapofanya hivi vizuri ndio kule nje unajua kabisa kumbe Tanzania kuna mabondia fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunakuwa tunaitangaza nchi vyema kuliko yeye akija hapa afu mwisho wa siku amepoteza, umeona, lakini pia inakuwa inatuharibia ni sisi. Kwa hiyo ndio maana nimemwombea kwa Mungu na pia nimeongea kwa nipo tayari kumsupport, na mimi pia nimemwambia Watanzania kwa nitakuja kukusupport Bwana Hassan Mwakinyo. Uzalendo kwanza, mambo mengine yote yawe baadaye. Mimi nilikutaka kama ni sport tu, ushaona bwana, haina haja kama mimi labda mimi mgomvi wako. Ndugu yangu, mimi nakutakia kila laheri katika mechi yako tarehe 13 hiyo siku ya Ijumaa, na mimi nakuahidi nitakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataponijalia, nitakuja nitakusupport kwa uwezo wangu. Ushaona bwana, kwa tupo pamoja sana. Sababu bwana, kikubwa mimi naomba ufanye kazi. Watanzania wanahitaji kuona show show.
Huyo bendera chuma, mlingoti chuma. Lakini kwa upande wa Tanga kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, yeye amempa baraka zote Hassan Mwakinyo na kusema kwamba ana imani 90% ataibuka na ushindi kunako pambano lake la Ijumaa hii.
Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema kuwa kutokana na maandalizi aliyoyafanya bondia Hassan Mwakinyo, ana imani ataibuka na ushindi dhidi ya mpinzani wake.
Hassan Mwakinyo tuna uhakika atashinda. Atashinda kwa sababu maandalizi yake ni mazuri, lakini pia Wanatanga wameendelea kumpa sapoti. Sapoti ya kumwombea, lakini pia sapoti ya kumtia moyo kwamba katika pambano hili asijione na asijihesabu kama yuko peke yake. Ahesabu amebeba mkoa mzima wa Tanga, lakini pia ajihesabu amebeba taifa letu katika mapambano.
Katika hatua nyingine, Shigela amewataka Wanatanga na Watanzania kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kwenda kumshangilia bondia wao.
Mashabiki inakuwa ni sehemu ya chachu na hamasa kwa mtu anayecheza. Kwa hiyo Mwakinyo atapenda zaidi, zaidi kuwaona watu wa Tanga wakiwepo pale uwanjani wakimshuhudia, lakini pia wakimshangilia katika hilo pambano. Kwa hiyo la kwanza, lakini la pili, kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi kwenye hilo pambano. Si pambano hili si kati ya Tanga na Argentina. Pambano hili ni kati ya Tanzania na Argentina. Kwa hiyo wana wajibu wa kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaenda kumshangilia kwa sababu anapeperusha bendera ya Tanzania.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Timu ya mpira wa kikapu mkoani Arusha imeelekea Dodoma kwa ajili ya kushiriki mashindano ya CRDB Taifa Cup ambayo wanatarajia kuanza kesho kwa kushirikisha timu kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini. Mkoa wa Arusha umepeleka timu mbili za wanaume na wanawake ambapo wanaamini zote zitafanya vyema.
Timu hizo zinaelekea jijini Dodoma zikiwa zimesalia siku chache kuanza kwa mashindano ya CRDB Taifa Cup ambayo yatashirikisha timu mbalimbali kutoka mikoa ya Tanzania, na timu ya wanaume ya mkoa wa Arusha inaenda kutupa karata yake kwa ajili ya kutetea ubingwa wa kombe hilo.
Tumeziandaa timu zetu kiwango cha kutosha, kwa maana ya kwamba timu zinakwenda kwa ajili ya ushindani na tukiwa na imani kabisa basi kama tukishindwa zaidi labda tutashindiwa kwenye fainali, lakini tunakwenda kutetea ubingwa ambao tuliuchukua, na vile vile tunakwenda na timu ya wanawake ambayo hatujawahi kwenda nayo kwa muda mrefu, kwa ambayo na yenyewe tumeiandaa kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa.
Hii chachu ya Azam nadhani itawasaidia na watu kutafuta sponsor mbalimbali, kwa sababu mpaka saizi ninavyokuambia watu hawajajua kwamba Azam TV imechangia asilimia karibia 60 ya maendeleo ya michezo Tanzania. Sasa hili linakwenda kuonyeshwa live, na si timu yetu ya Arusha tunaamini kwa sababu sisi ni mabingwa. Kwa hiyo tunakwenda tena kuwa mabingwa.
Hatuendi kuwakilisha, tunaenda kushinda. Na ushindi wa kwetu utakuwa ni wa kishindo. Hii ni Chuga, A Town. Watu tunaielewa, watu wanavimba, watu wanacheza. Sasa mimi nawawakilisha vijana wa kwangu ni masoja yani. Yaani tunawaita ni masoja, wanajeshi.
Tumejiandaa vizuri kwenye mashindano haya ya Taifa Cup na tunahakikishia watu wa Arusha kuwa wajiandae, lazima turudi na ushindi na tutarudi na ushindi wa kishindo cha hali ya juu sana.
Safari hii imewahusisha jumla ya wachezaji 22 ambapo 12 ni wa timu ya wanaume na wachezaji 12 ni wa timu ya wanawake, sambamba na benchi la ufundi linalohusisha pia viongozi wa mpira wa kikapu mkoani Arusha. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Na taarifa hiyo ya Ramadhani Mvungi ndio inatufikishia mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Mimi ni Fatma Abdalla Chikang, mtakia usiku mwema.